Mfanyabiashara Akram Aziz Abdul Rasul amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, akikabiliwa na makosa 75 likiwemo la kukutwa na nyara za serikali na utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 9,018. Akram, mdogo wake mfanyabiashara Rostam Aziz, anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 82 ya mwaka 2018, ambapo katika makosa yake mawili ni kukutwa na nyara za serikali, mawili kukutwa na jumla ya silaha 70 na risasi 6496 bila kibali, pamoja na kosa moja la utakatishaji wa fedha. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka yake na jopo la mawakili wawili lililoongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi akisaidiana na Paul Kadushi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agostino Rwizere. Inadaiwa mshtakiwa ametenda makosa hayo Oktoba 30 mwaka huu maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo katika kosa la kukutwa na nyara za serikali alikutwa na meno sita ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 103. Pia anakabiliwa na kosa la kukutwa na nyama ya nyati kilo 65 yenye thamani ya shilingi milioni 4.35 bila kuwa na kibali. Mshtakiwa Akram pia anakabiliwa na kosa la utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 9,018. Baada ya kusomewa makosa hayo, mshtakiwa hakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi. Kwa mujibu wa wakili wa serikali Faraja Nchimbi, upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, jambo ambalo limesababisha kumwomba hakimu kupanga tarehe nyingine. Baada ya maelezo yote hayo, hakimu Rwizere akaahirisha kesi hiyo hadi Novemba 11 mwaka huu, na mshtakiwa amepelekwa rumande kwa kuwa kesi hiyo ni ya uhujumu uchumi, haina dhamana. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeahirisha kesi inayokabili vigogo saba wa kampuni ya madini hadi Novemba 11 mwaka huu kwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Washtakiwa wa kesi hiyo ni aliyekuwa rais wa migodi minne ya Pangea, North Mara, Exploration na Bulyanhulu, Deogratias Mwanyika. Washtakiwa wengine ni mkurugenzi mtendaji wa migodi ya Pangea, North Mara na Bulyanhulu, Asa Mwaipopo, na afisa uhusiano wa migodi ya Bulyanhulu Alex Lugendo, ambaye kwa ujumla wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 39. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.